Naonanga watu wengi wakicomplain sana ati huyo mwajiri wangu alinifanyia sijui ako na madharau, ako na sijui nini, aliniomba pesa. But guys, ushaijua that Mwarabu akikuzoea, hiyo mazoeano inakuanga imetokana na wewe. Ama ni wewe umempea that chance. If itafika mahali uone mwajiri wako amekuzoea kabisa, jua hiyo kuzoeana ilianza na wewe na wewe ndio umempea chance. Hebu niambie, itafika aje mtu ulikuja kazi unaongea story deep deep na mwajiri wako, ifikie stage ya mwajiri wako kukulipa na kukukopa pesa? Inafikianga aje hapo? Juu unasikia watu wakisema ati oh, mimi Waiguru wangu alinikopa 500, alinikopa sijui nini, ilifikia aje hiyo stage? And then kuna hao watu wenye unajua watu kwa wamechanganyikana, kuna hao magosipa. Gosipa tulitoka Kenya, wale magosipa wa plot. Mtu alikuwa akishinda kwa plot siku mzima ni gossiping, gossiping, gossiping. Akuja kwa nyumba ya Mwarabu, hiyo gossiping anaiendeleza na Waititu Waiguru wake. Gossiper akatoka Kenya kwa plot, ile mashine za plot, akakuja akapatana na gossiper mwingine aendangi kazi, anashinda kwa nyumba. Habaya ni Waiguru. Yeye unashinda hapo na Waiguru wako, mnasengenyana, mnaongea, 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 na at the end of the day unataka huyo mtu akuheshimu kama mfanyikazi wake. At the end of the day unataka ati asikuzoee, ati salary yako ipewa ikujange mapema. Unaweza shangaa nilikuja huku first month nilikuwa nalipwa on time, but vile nimekaa kaa mshahara yangu hata inafikisha hata miezi 2. It's because mulizoeana, ulimpea that time mkazoeana, ulimkubalia mkazoeana, akaona hata asipokulipa hamna shida, hakuna shida asipokulipa cause ulimpea that chance ya kukuzoea. Guys, unapokuja kwa hizi manyumba, jaribu kabisa kulimit the attention yenye unapea mwajiri wako. The only attention unafaa kupea mwajiri wako ni wakati anakuambia sungua hii choo hapa, sungua hii sahani hapa, sungua hii ukuta, enda like the only attention unafaa kumpatia ni yenye anakucorrect wakati umekosea kwa kazi yako, ama wakati anakuonyesha vile kazi inafaa kufanywa. Hizi attention zingine watu mnapea waajiri wenu eti oh, masengenyo, sijui anakuuliza kwenu mnaishingi aje, ati oh, kwenu mko wangapi, umesoma hadi wapi, babako sijui mamako wanaishi aje, vitu kama hizo. Hiyo attention inaletanga mazoeano ingine too much. At the end of it ni we utaumia, manake atakusoma zaidi, atajua weaknesses zako, na akitumia your weaknesses atazitumia against you. Akishajua ma weaknesses zako atazitumia against you. Unapata ulikuwa vizuri na mwajiri wako, lakini ashajua unaongopa, kona kale ka juu umempea time, amekusoma sana, ashajua ka weakness kako, atakuwa anakutumia nako. Ukifanya kitu kidogo hivi, oh, nitapigia ofisi, anaanza kukwambia oh, nitapeleka, nitakurudisha Kenya, sijui nitakufanyia, anakutishia juu ashajua ka weakness kako ni ako ka kitu kenye umemuonyesha. So guys, kama umekuja huku, wakati umekuja huku kufanya kazi, kaanga ukijua that umekuja kufanya kazi and no matter what, hakuna wakati mwajiri wako atakuwa rafiki yako. Ni kama tu Kenya, unasikia Kenya mtu unaenda kazi kwa ofisi, lakini kwa ile ofisi iko na watu hivi, lakini mkifika kwa hiyo building kila mtu anaingia ka ofisi kake, ka ofisi kake, na mkitoka hapo nje kusalimiana, kila mtu kuenda zake. Hiyo inakuwa kazi mzuri, workmate sijui nini. Pia ukifika huko usikubali hiyo kuzoeana. Kwanza usiwahi kubali mwajiri wako akuulize ati mnaishingi aje kwenu. Usiwahi kubali. Kuja huku fanya kazi, in fact kuanga tu na ile business, inaitangwa business face ama inaitangwa aje, serious face kila wakati. Fanya kazi zako, maliza kazi zako, enda kwa room yako, jokes fanya na watu wengine kwa simu. Kama ni uso ikismile, smile na watoto. Kama ni kuongea mingi, ongea na watoto. But ukizoesha Waiguru wako kuongeanga naye hapo gossiping mingi mingi, guys, utaumia. Hawezi kuwa rafiki yako. You have to know that huyo ni mwajiri wako, na hakuna siku hata moja atakuwa rafiki yako. Hakuna siku moja atakuwa rafiki yako, na ile siku utajaribu uingize urafiki hapo kwa mwajiri wako, ati mwajiri wangu akuwe rafiki yangu, hiyo ndio siku utajaribia kazi. Maanake kwa hiyo nyumba utakuwa unafanya kazi hata bila kulipwa. Utaishi kucomplain, oh, silipangu, oh, sijui nini, sijui nini. Na ni wewe ulileta hiyo mazoeano. Unazoeana, unazoeana na watu, mnazoeana, oh, mnazoeana, mnazoeana, mnacheka hapo. Hata mtu akiwapata mkicheka haezi jua mfanyikazi ni mgani na mwajiri ni mgani.
Na wewe unadhani unapendwa. Ni wewe unajiumiza, guys. So if unafanya kazi kwa hawa Waarabu, jifunze kukua kwa ile userious wa kufanya kazi. Najifunza kabisa kuavoid kupata time ya kuzoeana na wao, manake ni wewe mshewe utaumia. Tutasikia hapa ulifanya kazi ukalipwa miezi za kwanza, lakini ukirudi nyumbani umekaa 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 hujalipwa, umetoka hivyo, manake mlizoeana. So guys, mazoeano ndo sana sana inachangia pakubwa sana watu kuteseka kwa hizi manyumba. Mazoeano inachangia pakubwa sana kukosana na waajiri wenu. So ukifanya kazi, fanya kazi ilikuleta huku, mazoeano, gossiping mingi na mwajiri wako, wacha kabisa. Okay, thank you so much for watching.